Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumanne hii ya leo kukutana pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya uzima, lakini amenipa neema ya uzima pamoja nawe ili tuweze kukutana tena katika siku hii njema ambayo Bwana ameifanya mbele zetu. Nami alfajiri ya leo ninapenda nikuletee ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa habari ya toba. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza swali hili kwamba tunaposema toba maana yake ni nini? Nami ninafikiri ni vizuri tukajifunza leo, watu waelewe tunapozungumza habari ya toba tunamaanisha nini, kwamba tunapotaka kufanya maombi ni vizuri sana mtu akaanza na toba. Nafikiri ni vizuri kila mmoja tukawa na uelewa pamoja ili tuweze kuenenda vizuri. Kwa hiyo inakuomba uungane pamoja nami mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, tukajifunze jambo hili katika siku njema Jumanne hii ya leo. Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3, maandiko yanasema hivi: Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema, tena ni Mungu mwaminifu sana. Nakushukuru kwa ajili ya Jumanne hii njema ambayo Bwana umeifanya pamoja na msikilizaji wangu huyu tuweze kukutana katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Baba, ninakushukuru kutupa neema hii ya kipekee. Wako watu ambao walitamani kupata neema ya nafasi hii lakini hawajapata. Mimi na msikilizaji wangu huyu tumepata neema hii. Haya ni mapenzi yako Bwana, nami ninakushukuru. Ninaomba sasa mapenzi yako yatimizwe kwa ajili ya kipindi hiki tunapoenda kujifunza ujumbe huu wa kinabii ambao Bwana umeweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya kanisa lako na kwa ajili ya watu wako. Ninaomba Mungu ukadhihirike na mapenzi yako yakapate kutimizwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, maandiko matakatifu kama ambavyo mtumishi wa Mungu Mathayo ameandika, anazungumza kwa habari ya huduma ya mtumishi wa Mungu Nabii Yohana Mbatizaji, kwamba alipoanza huduma yake alianza kwa kuambia watu kwamba watubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wakati mwingine tunapozungumza habari ya ufalme wa mbinguni kwamba umekaribia, watu wengi huwa wanapata mashaka mengi sana, lakini ufalme wa mbinguni umeanza tangu kipindi Yesu alivyokuja hapa duniani kutukomboa. Na ndio maana Bwana Yesu alivyokuwa akitangulia kuzaliwa, Yohana Mbatizaji alitangulia kuwasema haya kwamba watu waanze kujiandaa kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu pia alivyokuja hakuacha kuhubiri ujumbe huu. Aliendelea kuhubiri ujumbe huu ya kwamba watu watubu kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Mitume na manabii baada ya Kristo kupaa kwenda mbinguni waliendelea kuhubiri ujumbe huu. Lakini tunapozungumza habari ya kutubu tunamaanisha nini? Tunapozungumza habari ya toba tunamaanisha nini hasa? Ni nini hasa?
Nimeulizwa sana swali hili na nafikiri ni vizuri sana tukajiuliza kwa pamoja na tukajifunza kwa pamoja, toba ni nini? Kutubu ni nini? Msikilizaji wangu, kutubu au toba ni hatua ya mwanzo kabisa ambayo mwanadamu huwa anaichukua kupata wokovu ambao Mungu ametoa kwetu kupitia mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 36 mpaka 38, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Siku ile Roho Mtakatifu alivyokuwa ameshuka siku ile ya Pentekosti, baada ya hotuba kubwa sana ambayo mtumishi wa Mungu Petro aliitoa, watu waliokusanyika siku ile walimuuliza Petro na mitume wengine kwamba wafanyeje. Petro aliwaambia jambo hili, mtubu, mtubu. Sasa ni vizuri tukaelewa kutubu ni nini. Wako watu wakati mwingine kwa sababu ya kujisikia katika hisia fulani wanahisi kwamba hiyo ndo toba. Kwa kweli kuhisi hatia sio toba, sio kutubu. Unapokuwa umefanya dhambi ukajisikia hatia, hapo bado hujatubu. Kujisikia mwenye hatia kuhusiana na dhambi yote ambayo umeitenda kunapaswa kuja kabla ya toba, lakini kujihisi hivyo sio toba yenyewe. Hakuna mtu anayetubu isipokuwa amejisikia kwanza kwamba yeye ni mwenye dhambi. Lakini si wote wanaojisikia wenye hatia kwamba huwa wanafanya toba ya kweli. Na wakati mwingine ndio maana huwa sipendi kumlazimisha mtu kutubu. Ninapenda mtu ajisikie mwenyewe kutoka ndani yake, ajisikie kabisa kwamba yeye ni mwenye hatia, na hapo achukue hatua ya kutubu. Mtume Paulo katika Matendo ya Mitume sura ya 24 mstari wa 25 asema, ananukuu maneno haya mtumishi wa Mungu Dr. Luka anasema, na Paulo alipokuwa akitoa hoja zake katika habari ya haki na kuwa na kiasi na hukumu inayotakayo kuja, Feliki akafanya hofu akajibu, sasa enenda zako, nami nikipata nafasi nitakuita. Unaweza ukaona hapa Mfalme Feliki alijiona kuwa ni mwenye hatia, lakini hakutubu. Kwa kujisikia kwamba mimi ni mwenye hatia sio toba, huko ni kujisikia tu, lakini kutubu inabidi kuchukua hatua moja mbele. Kuhuzunika kwa sababu ya dhambi haimaanishi kwamba hapo umetubu. Watu wengine wanasikitika sana kwa sababu ya matokeo ya dhambi zao. Ameanguka kwenye dhambi, ameanguka kwenye zinaa, anasikitika kweli. Hiyo sio toba, sio toba hata kidogo. Umehuzunika tu, umehuzunika tu. Yamkini kabisa umekamatwa kwenye wizi, ukahuzunika sana, ukalia. Hiyo sio toba. Kipo kitu cha kufanya kinachomaanisha kwamba ni toba. Na kwa kweli, mpendwa msikilizaji wangu, watu wengi husikitika si kwa sababu ya kile walichokosa, ila kwa ajili ya adhabu wanayopokea kutokana na kushikwa kwa ajili ya dhambi fulani. Katika Wakorintho sura ya Korinto pili ile sura 7 mstari wa 10, Mtume Paulo anasema maana huzuni iliyo kwa jinsi Mungu maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Kwa ipo huzuni ya kidunia na iko huzuni ya kimungu ambayo inamtangulia mtu kwenda katika toba ya kweli. Na nafikiri ni vizuri kuelewa, mpendwa msikilizaji wangu, kwamba sio tu kujaribu kuwa mtu mzuri ndio kuna kukufanya wewe kuwa umetubu. Watu wengi wanajaribu sana kwa nguvu zao wenyewe, kwa akili zao wenyewe kuwa watu wazuri na kujaribu sana kubadili njia zao za maisha. Nguvu yoyote binafsi ina mizizi ya kujihesabia haki ndani yake, ambayo Haikubali hitaji la toba kutoka katika dhambi ambazo tunazifanya. Sasa ni muhimu sana kujua kwamba kujitahidi kuwa mtu mzuri haimaanishi kwamba wewe umetubu. Katika Isaya sura 64 mstari wa 6, Nabii Isaya anasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Kwa kweli kuna mambo ambayo ni vizuri sana, mpendwa msikilizaji wangu, ukajaribu kuona kutubu ni nini. Tunapokuwa watu ambao tunaenda kanisani haimaanishi kwamba sisi ni watu ambao tumetubu. Mafarisayo katika Biblia walikuwa ni watu wa dini, asikwambie mtu. Walikuwa ni watu wa dini katika tabia na desturi. Paulo au Sauli ni mfano mzuri sana ambaye ukijifunza utagundua yule mtu alikuwa ni mshika dini, lakini alikuwa hajatubu. Alikuwa hajatubu, mpendwa msikilizaji wangu. Wale watu walikuwa wanafunga na kuomba na walikuwa na sikukuu za dini zao, lakini bado walikuwa hawajatubu. Hakuna watu ambao walisumbuana na Bwana Yesu kama Mafarisayo na Masadukayo. Walisumbuana sana. Walisumbuana sana. Mathayo sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10, maandiko yanasema, namzungumza kwa habari ya Mtume Yohana. Sikiza maneno, anasema hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto, na shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupa motoni. Unaweza ukaona, mpendwa msikilizaji wangu, Mafarisayo walikuwa ni watu ambayo, Mafarisayo na Masadukayo walikuwa ni watu ambao walikuwa wakifunga na kuomba, walikuwa wakitoa sadaka, lakini haikuwafanya kwamba wao walikuwa ni watu ambao wametubu. Kwenda kwetu kanisani, kufanya mambo haya na haya, haituchukulii, sio garantia kwamba sisi tumekwisha kutubu. Walikuwepo Mafarisayo na Masadukayo ambao walikuwa ni washika dini hasa, walikuwa ni watu wa kushika desturi hasa, lakini kiukweli walikuwa hawajaokoka. Hawakuwa na Mungu ndani ya mioyo yao. Hawakuwa na Mungu. Hawakuwa na Mungu, mpendwa msikilizaji wangu. Kwenda kwetu kanisani si kigezo cha kutufanya sisi ya kwamba tumekwisha kuokoka. Sio kigezo cha kutufanya sisi ya kwamba tumekwisha kutubu. Hapana. Na wala hata kuyajua maandiko haitufanyi sisi kuwa kwamba tumetubu. Ngoja nikupe mwelekeo wa toba ya kweli ilivyo. Mpendwa msikilizaji wangu, toba ya kweli ni sikitiko, sio kwako binafsi tu au kwa mtu mwingine, lakini huwa ni sikitiko ambalo ni la kwanza na la muhimu zaidi kuijua kweli ya Mungu. Sikiliza maneno haya mtunga Zaburi anavyotubu mbele za Mungu alivyokuwa ameanguka. Sikiliza maneno haya katika Zaburi ya 51 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hebu sikiliza maneno haya uione toba ya kweli jinsi ilivyo. Sikiza jinsi ambavyo anaomba. Anaomba hivi, anasema, E Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Unaweza ukaona mtunga Zaburi huyu au Mfalme Daudi jinsi ambavyo anasikitika kwa Mungu kwa ajili ya dhambi ambazo amezifanya. Kwa hiyo tunaposikitika kwa Mungu kwa ajili ya dhambi ambazo tumezifanya, hiyo ndiyo toba ya kweli ambayo inavyopaswa kuwa. Tunaenda mbele za Mungu, tunasikitika mbele zake. Tunasikitika mbele zake. Lakini kama haitoshi, ni lazima tuwe wa kweli.
Ni lazima tuwe wa kweli kuhusu dhambi zetu ambazo tumezifanya. Hiyo ndio inakuwa toba ya kweli. Lazima tuseme ukweli mbele za Mungu kwamba tumetenda dhambi, tumeanguka katika uovu huu. Mtunga Zaburi katika Zaburi ya 32 mstari wa 5 anasema, nalikujulisha dhambi zangu, wala sikuuficha upotofu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotofu wa dhambi yangu. Sehemu nyingine ya maandiko yanadhihirisha kwamba wako watu ambao huwa wanapenda kumficha Mungu mambo yao. Maandiko, Nabii Isaya anasema, Mungu anasema kwa kinywa cha Nabii Isaya kwamba ole wao wanaomficha Bwana mashauri yao. Kama mtunga Zaburi anavyosema, hakumficha Mungu dhambi zake, aliakiri maovu yake mbele za Mungu. Tunapotenda dhambi, mpendwa, ili kutubu ni lazima tukiri mbele za Mungu. Na ninaposema habari ya kukiri, usijifunge ya kwamba ni lazima ukiri dhambi zako mbele ya kiongozi wako wa dini. Ninachotaka wewe binafsi kuchukua hatua ya kwenda mbele za Mungu na kukiri dhambi zako, kwamba Mungu, nimekutenda dhambi, nimeanguka katika uzinzi, nimeanguka katika uasherati, nimeanguka katika uongo, nimeanguka katika uchawi. Ni vizuri ukaenda mbele za Mungu na kukiri maasi yako, kukiri uovu wako, kukiri dhambi zako mbele za Mungu, kumweleza Mungu ukweli wa dhambi zako. Huko hiyo ndiyo toba ya kweli. Lakini kama haitoshi, mpendwa msikilizaji wangu, ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unapotubu udhamirie kuziacha dhambi zako. Mtunga Mithali 28 mstari wa 13 anasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Toba ya kweli inaambatana na sisi tunapotubu na kuziacha dhambi zetu. Haitakuwa na maana, mpendwa msikilizaji wangu, leo unaenda kutubu kwamba Baba, ninaomba unisamehe, nimekutenda dhambi, nimeanguka kwenye zinaa, halafu kesho yake unarudi tena kule kule. Jioni unaenda kutubu, kesho yake tena unarudi kule kule. Hiyo sio toba ya kweli. Tunapodhamiria kutubu, ni muhimu sana mpendwa msikilizaji wangu, ukadhamiria kuacha uovu ambao unaofanya. Ikiwa ni dhambi ya aina yoyote, ni vizuri ukaamua kuacha kabisa. Unapotubu udhamirie kuacha kabisa. Lakini kama haitoshi, pamoja na kuamua kuacha, lazima uchukie dhambi. Lazima uchukie dhambi, mpendwa msikilizaji wangu. Waebrania sura ya 1 mstari wa 9, maandiko anasema, umependa haki, umechukia maasi, kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta. Kuna siri kubwa sana hapa maandiko matakatifu yanasema, mpendwa msikilizaji wangu, ambayo ni muhimu sana ukaichukua asubuhi ya leo unapoenda kumtumikia Mungu Jumanne hii ya leo. Tunapodhamiria kutubu, kwa kweli ni lazima tuichukie dhambi. Ni lazima tuichukie dhambi. Tutakapoichukia dhambi, ninakuhakikishia Mungu atatupaka mafuta. Mungu atatupaka mafuta ya Roho wake Mtakatifu. Lakini ni lazima tuichukie dhambi. Kuna watu wanaanguka kwenye zinaa. Kuna watu wanaanguka kwenye uasherati. Kuna watu wanaanguka kwenye uongo. Hawajazichukia dhambi hizo. Ndio maana kila leo wanarudi pale pale. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, tunapodhamiria kutubu ni lazima tudhamirie kuichukia dhambi husika ambayo inatufanya turudi nyuma. Lakini kumbuka msikilizaji wangu, tunapokuwa tumeamua kutubu, uwe tayari kulipa madeni. Uwe tayari kulipa deni la dhambi zako. Ndugu, kila dhambi huwa ina hukumu yake. Kwa kweli Mungu anaweza akatusamehe, lakini matokeo ya dhambi ambazo tunazifanya usishangae kwamba yakaendelea kukusumbua. Maandiko matakatifu katika Luka sura 19 mstari wa 8, sikiliza jinsi ambavyo mtu huyu alijitoa kulipa madeni ya dhambi zake. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Hebu angalia jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu na mtoto wa Mungu Zakayo alivyokuwa tayari kulipa madeni kwa sababu ya dhambi ambazo yeye mwenyewe alikuwa amezifanya. Ndugu, ninakuomba, wakati mwingine kuna nyakati ambazo utahitajika kulipa madeni ya dhambi ambazo ulikuwa umezifanya. Kama ulikuwa umewadhulumu maskini, unaweza ukalazimika kuwalipa, unaweza ukalazimika kuwalipa. Nisikie mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, kile toba huwa kinahusisha. Moja, nimesema moja ya kitu ambacho kinahusisha toba ni kuamua kugeuka kutoka dhambini. Maandiko yanasema Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliowalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu, lakini hawakusikia wala hawakunisikiliza, asema Bwana. Ni mbaya sana kumsikia Mungu akitulalamikia kwamba hatutaki kugeuka. Pale ambapo tunataka kudhamiria kuhusu toba, ni lazima tukubali kugeuka kutoka dhambini. Lakini kama haitoshi, ni lazima, mpendwa msikilizaji wangu, tukubali kugeuka kutoka kwenye dunia. Maandiko yanasema tusiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa hiyo kama umedhamiria kumtumikia Mungu, kama umedhamiria kugeuka, ni lazima ukubali kugeuka kutoka kwenye dunia. Uyache mambo ya dunia, usiyapende tena mambo ya dunia, maana mtu anayependa dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Lakini pia ni vizuri sana ukadhamiria kugeuka kutoka kwenye nafsi yako mwenyewe. Maandiko yanasema kwamba tena tulikufa kwa ajili ya wote, tena alikufa Yesu kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Maandiko yanasema kwamba ni lazima tukubali kugeuka kwenye nafsi zetu, mpendwa msikilizaji wangu. Lazima tukubali pia kugeuka kutoka kwa Ibilisi. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 18 anasema Paulo alivyokuwa anapewa wito na Bwana Yesu kwa habari ya kwenda kutumika, aliambiwa hivi: uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Tunapodhamiria kwa kweli kumtumikia Mungu, lazima tugeuke kutoka kwa shetani. Haiwezekani tukasema kwamba sisi tunamtumikia Mungu lakini bado tunatumaini nguvu za waganga wa kienyeji, bado tunatumaini nguvu za giza. Haiwezekani tukasema kwamba sisi tumetubu. Lazima tumgeukie Mungu kikweli kweli. Lazima tuzitumainie nguvu za Mungu na tuziache nguvu za shetani. Tumwelekee Mungu aliyeumba mbingu na nchi, maana amesema tusiwe na miungu mingine isipokuwa yeye. Ni lazima tumgeukie Mungu. Maandiko yanasema basi waambie, Bwana wa majeshi asema, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana. Lazima tukubali kugeuka, mpendwa. Lazima tukubali kugeuka, kuishi maisha ya haki kama maandiko yanavyosema ya kwamba wala tusiendelee kuvitoa viungo vyetu kwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali tujitoe wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyetu kwa Mungu kama silaha za haki. Haiwezekani tukajiita kwamba sisi tumeokoka lakini bado viungo vyetu vingine vinatumika kwa shetani. Haiwezekani. Mara nyingi walinawaza na kufikiri watu ambao wanajiita wameokoka, watu ambao wanajiita ni watumishi wa Mungu, lakini bado wako kwenye zinaa, bado wako kwenye uzinzi, bado wako kwenye uasherati. Lazima tuvitoe viungo vyetu kwa Mungu aliye hai, aliyetuokoa pale msalabani. Baba, ninakushukuru. Sante kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu aliyesikia ujumbe huu, ambaye amekuwa akitamani kuifikia toba ya kweli. Toba ya kweli ni pamoja na kugeuka, kuziacha nguvu za giza na kukugeukia we Mungu. Baba yangu, ninaomba kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wangu huyu ambaye amekuwa akitamani kufanya toba ya kweli kwa kuvitoa viungo vyake kukutumikia we Mungu mwaminifu. Ninaomba toba kwa ajili yake. Baba yangu, ninaomba toba kwa ajili yake. Umeuleta ujumbe huu maalumu kwa ajili yake ili aweze kugeuka kweli kweli. Nami ninamwombea neema ya kugeuka. Baba, ninaomba neema ya kugeuka kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Ninaomba neema ya kugeuka, e Bwana. Ninaomba neema ya kugeuka Mungu. Ninaomba neema ya kugeuka Bwana mabwana. Ninaomba neema ya kugeuka katika jina la Yesu. Ninaomba neema ya kugeuka, e Bwana. Ninaomba neema ya kugeuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Msaidie msikilizaji wangu huyu akaweze kukugeukia wewe Mungu wa kweli, akaziache nguvu za giza, akavitoe viungo vyake kukutumikia wewe Bwana. Asante Baba kwa sababu umenisikia. Utukufu na wewe katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye unajiona kweli ulikuwa unajiita umeokoka, lakini ulikuwa bado umevitoa viungo vyako kwa shetani, bado ulikuwa unazitumia nia nguvu za giza, ninataka nikusaidie. Wasiliana nami kwa namba 0754. Wasiliana nami kwa namba 0758 443873, 0758 443873. Hebu niandikie message au nipigie simu, halafu nitaenda kuomba nawe. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagilu wa Shagilu. Ninakutakia baraka za Mungu Jumanne hii ya leo. Bwana akapate kukufanikisha katika kila kazi njema unaenda kuifanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.